Huku ulimwengu unaposherehekea siku ya mtoto wa kike kote duniani, wanafunzi wa kike wametakiwa kujihusisha pakubwa na masomo yao, hususan somo la sayansi, kama anavyosimulia mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Kimilili, Pamela Abwaku.
Most of the students would wish to take computer as a subject, but because of the mean facilities in the school, we are not able to accommodate many of the girls. So we are just forced to confine them, we are forced to reduce the numbers or minimize the numbers so that they can use the little facilities that are available to us.
Wakitilia mkazo suala hilo, vile vile walimu wa shule hiyo wa somo la fizikia na hisabati wamewataka walimu kuwa karibu na wanafunzi wa kike na kutaka kujua maslahi yao, kwa kuwa wanafunzi hao wana changamoto mbalimbali inapokuja kwa somo la sayansi.
Watoto wasichana wasikuwe na ile hofu kuwa courses fulani za watoto wavulana. Hizi courses zote ziko pale kwa kila mwanafunzi ili apate kuchukua. Ndio maana tuna encourage kama Kimilili Girls wasichana wachukue science subject seriously. In this school tuko na wasichana 9 ambao wanafanya computer, kuna wasichana 26 ambao wanafanya physics the current year, alafu biology and chemistry is compulsory ambayo ni science subject. So tunawaambia wazazi kuwa huko nyumbani muencourage mtoto wako msichana kuwa achukue hizi subject serious, kwa sababu huko nje courses zote, career zote zinahitaji hiyo subject ambayo ni biology, chemistry, physics, mathematics and computer.
Nimeweza kufunza wanafunzi wavulana kwa wasichana. Na nimegundua ya kwamba watoto wasichana wengi wanakuwa na uoga wa kufanya somo la sayansi, kwa sababu maybe kwa wazazi wao mara nyingine wanawaambia vitu vigumu ni vya wavulana ama wavulana ndio wana uwezo wa kufanya vitu kadhaa. Lakini tunaona ya kwamba tukiwatia moyo wanafunzi hawa, wengi wamejitokeza hasa kuchukua masomo ya sayansi, hata wengi wameweza kufaulu na hata kufanya courses ambazo zinahitaji yale masomo. Sasa kama walimu ni kuendelea kuwatia moyo, na tumeona ni kweli vile dunia inaendelea, hakuna kazi ya mwanaume na kazi ya msichana. Wengi wameenda kuwa engineers, electricians, na kwa hivyo tunafurahia, tunaona watoto wasichana pia wameendelea kukumbatia masomo ya sayansi.
Akizungumza nasi afisini mwake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Pamela Abwaku amewataka wanafunzi kuipa kipaumbele masomo ya sayansi na kukabiliana na changamoto ambazo huenda zikakatiza ndoto yao kama mtoto wa kike na somo la sayansi.
We lack the required facilities to enable us teach the science subjects to the maximum. We also realize that sometimes we lack enough staff to help us in teaching the students. We also find ourselves in a very pathetic situation whereby the facilities in the school are not very sufficient to help us get good grades. Like our laboratories are in a dilapidated state.
Aidha, wanafunzi wa kike wa shule hiyo wanaosomea somo la sayansi wameisifia pakubwa somo hilo kwa kuwa wanataka kutimiza ndoto yao kutokana na kile wanachokitaka maishani.
Mi napenda physics kwa sababu ni subject ambayo inaweza kufanya ukapata kazi. Mi natamani sana kuwa daktari, lakini niliona kama physics inaweza simama, naweza tumia hiyo knowledge ya physics na nikuje niunganishe na chemistry na niunganishe na hesabu. Kama hesabu imenilemea, naweza chukua physics isimame kama hesabu na nipate kazi kwa haraka.
Sani Matano, Mpakani TV, shule ya upili ya wasichana ya Kimilili, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma.